Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Shukurani zangu za pili ni kushukuruni nyinyi ambao mmehudhuria katika majlisi hii ya dua, wake kwa waume, Waislamu na msiokuwa Waislamu, kwa sababu jambo hili ni la kijamii. Mmefanya jambo kubwa, na mimi ninataraji kwa hili mtakalolifanya hapa, kila mmoja anakwenda kufanikiwa na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa. Tusemeni insha Allah. Dua ya leo tumekuwa tukiitangaza takriban wiki nzima, ni dua inayofahamika Duaul Basmala, dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tuliagizana kila mmoja aje na punje 19 zinazotokana na chumvi ya mawe, na tuliziagiza punje 19 kwa sababu neno lenyewe Bismillahir Rahmanir Rahim linazo herufi 19. Neno Bismillahir Rahmanir Rahim lina herufi 19, na kila herufi moja ina kazi ya kufanya. Kama ambavyo kila herufi moja ina kazi ya kufanya, na punje moja ya chumvi uliokuja nayo pia itakuwa ina kazi ya kufanya katika maisha yako. Tukianza na ile herufi ya kwanza ya Bismillah na punje yake moja, na hapa nataka mnisikilize kwa makini. Tukianza na herufi ya kwanza ya Bismillah na punje yake moja ya chumvi ya mawe, lilhaiba, ni kwa ajili ya kukupa heshima wewe. Kama ulikuwa unadharauliwa katika jamii, unadharauliwa katika ndoa yako, unadharauliwa kazini kwako, punje moja itaendana na herufi ya kwanza katika neno Bismillah. Watakutukuza watu wa juu na watu wa chini, wadogo pia wakubwa watakuheshimu. Lakini punje ya pili ya chumvi itaendana na herufi ya pili, itatumika lijalbi lkhairi, kwa ajili ya kuvuta kheri, wa daf'i shari, na kuondosha shari. Tunaposema kuvuta kheri, afya ikiwemo humo, kipato kikiwemo humo, ndoa ikiwemo humo, na mambo chungu mzima ya kheri. Lakini chumvi ya tatu, al-amnu, itakuletea wewe amani katika biashara zako, itakuletea amani katika kazi zako, itakuletea amani pindi unapotangamana na kuamiliana na watu katika jamii. Ile punje ya nne katika hizo punje 19 ulizokuja nazo, liidhlali dhalimi, ni kwa ajili ya kumdhalilisha yule aliyekudhulumu. Ikiwa amekudhulumu pesa, amekudhulumu heshima, amekudhulumu asset yoyote ya kidunia, ile punje ya nne inakwenda kumdhalilisha na kumfanya awe ni mnyonge kwako wewe. Lakini punje ya tano katika hizo punje mlizokuja nazo, lizawali alwajai, ni kwa ajili ya kuondosha maumivu. Kuna baadhi ya watu wana masu alkulia, maumivu ya mwili mzima, hata ukimuuliza unaumwa nini anashindwa kukuelezea. Kwa hiyo tumeiandaa punje ya tatu inayoendana na herufi ya tano, Katika neno bismillahi kwa ajili ya kuondosha maradhi. Lakini pia punje ya sita lilmahabba, ni kwa ajili ya kutengeneza mapenzi kwa umpendaye, ni kwa ajili ya kutengeneza mapenzi kwa umpendaye. Kama una uwezo wa kumchanganyia hiyo punje moja kwenye kombe ulilolichukua jana au utakalolichukua leo, ile chumvi ukaisaga vizuri ukatia kwenye kombe, ukamnywesha umtakaye au ukamchanganyia kwenye chakula umtakaye, basi itakuwa imeendana na herufi ya sita katika bismillah. Lilmahaba ni kwa ajili ya kutengeneza mapenzi. Unaweza usifanye kwa umpendaye, lakini ukafanya kama wewe ni muuza mgahawa kwenye mgahawa wako kwa ajili ya kutengeneza mapenzi. Lakini punje ya saba ya chumvi ya mawe inaendana na herufi ya saba iliyoko katika bismillahir rahmanir rahim. Lilhifdhi wadhakai, ni kwa ajili ya kuondosha hifdhi, kuongeza hifdhi na kuongeza akili. Na hii inawahusu sana wale wanafunzi ambao wanasahau sahau. Kwa hiyo utachukua punje moja utachanganya kwenye kombe, utamwambia anywe limudati thalathati ayami, kwa muda wa masiku matatu, kidogo kidogo. Hii tunaambiwa lilhifdhi wadhakai, ni kwa ajili ya kumfanya awe anahifadhi sana masomo, lakini pia kumfanya awe ana akili. Lakini punje ya nane katika hizi punje 19 mlizokuja nazo zinaendana na herufi ya nane katika bismillahir rahmanir rahim. Wataalamu wanasema liibtali sihri, ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi, wa ibadu shayatin, na kuwaweka mbali mashetani wanaokusumbueni katika miili yenu, katika majumba yenu. Tunaelekezana katika namna ya hali hii. Lakini pia punje ya tisa katika hizo punje 16 ni kwa ajili ya daf'ul afati wal bala, ni kwa ajili ya kuondosha maafa, pia ni kwa ajili ya kuondosha mabalaa, wa ziyadatu fihi albarka, na kuzidisha baraka katika biashara, katika ndoa na mambo mengine yanayofanana na haya. Dua bismillahir rahmanir rahim, wamekubaliana wanawazuoni wote wenye kufuatilia siri za adhkari pamoja na auradi kwamba inatumika liqadai hajati muhimma, kwa ajili ya kutatua shida ambazo ni muhimu. Na mimi naamini usingetoka nyumbani kwako ukaacha shughuli zako ukaja hapa, isipokuwa lililokuleta hapa umelipa umuhimu. Almuhimu unachotakiwa kukifanya, unatakiwa uwe mtulivu wakati dua inasomwa, lakini moyo wako uhudhurishe mahala hapa, mawazo yako yote yaondoshe kwingine, yawe mahala hapa. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu unakuja kwenye dua, mara unanyonyesha mtoto, mara unachati na simu, unakuwa umevunja moja miongoni mwa masharti ya dua. Na ndio maana watu wengi hamfanikiwi kwa sababu hiyo. Dua inaposomwa lazima uwe na utulivu. Ambacho unatakiwa kusema, jitahidi upate kombe la leo, kwa sababu utachukua punje moja ya chumvi ya mawe. Ikiwa unataka kuondosha maradhi utaweka kwenye kombe. Lakini kuna mwingine hataki kuondosha maradhi, anataka kumnywesha amtakaye kwa ajili ya kutengeneza mahaba, utanuia hiyo. Na kuna mwingine anahisi ana mikosi, anahisi ana vifungo, kwa hiyo utachukua ile punje moja kwa sababu inahusika na kuondosha mikosi au kuondosha vifungo. Utanuia, utatia kwenye kombe lako, utatumia kupaka. Lakini kuna mtu mwingine anahisi nyota yake imechafuliwa, hana mvuto mahala popote akienda haonekani. Pia.
Pia anaweza akatumia punje moja miongoni mwa hizo punje 19 za chumvi mlizokuja nazo kwa ajili ya kung'arisha nyota na kwa ajili ya kuongeza mvuto. Ndio maana tumeandaa pia kombe hizi ambazo tutazitoa kwa bei nafuu kabisa ili kila mmoja aweze kupata. Lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwenye majumba yao na kwenye maeneo yao ya biashara kuna michezo inafanyika. Utafanya vizuri ukipata kombe yako ukachukua punje moja katika hizo punje 19 ukatia kwenye kombe ukachanganya na maji mengi yanayotosha kunyunyizia katika nyumba au katika biashara. Unaweza ukaona ni kipande kidogo sana cha chumvi, lakini wallahi kazi yake ni kubwa. Lakini pia unaweza ukaitumia punje moja ya chumvi kwa ajili ya kuweka kinga, kwa ajili ya kuweka hijab kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako na mahala popote ambapo unapotaka kupakinga. Punje moja tu ya chumvi ya mawe. Kwa hiyo itafikia wakati tutatoa ruhusa, utakuja kuchukua kombe hapa kwa shilingi 2000. Lakini pia tunaambiwa yoyote atakayeiandika Bismillahir Rahmanir Rahim halafu akaitundika kwenye biashara, yani wateja watafurika kutoka mashariki, kutoka magharibi, wakubwa na wadogo katika biashara. Ukiandika vizuri ukaweka katika biashara yako. Lakini pia ukiandika hii Bismillahir Rahmanir Rahim dua nzima ukaiweka ndani ya nyumba, hakuna mchawi atakayesogea au sheitani atakayesogea. Lakini kwa wale ambao wanashughulika na vyombo vya usafiri, gari yake siku zote imekuwa ikipata breakdown mara kwa mara, ukichukua Bismillahir Rahmanir Rahim dua yake nzima ukaweka kwenye chombo cha usafiri, kwanza utapata zabuni, wateja. Lakini pia kama kuna mabalaa ya aina yoyote, iwe ni hasadi, iwe ni macho ya chombo chako cha usafiri, hutopata breakdown. Duaul basmala, hii dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini pia unaweza ukaichukua hii duaul basmala ukaweka kwenye mtumbwi wako, kwa wale wanaovua, ikiwa samaki hawapatikani, yani weke kwenye ule, weka katika ule mtumbwi ambao unavua, unaweza ukaweka katika nyavu, na ndio maana tumeifanyia lamination. Utavua mpaka samaki utawakataa. Kwa hiyo duaul basmala ina kheri nyingi ambazo mimi nimezisema na zile ambazo sijazisema kulingana na ufinyu wa muda. Sasa kwa yule ambaye atahitaji hii karatasi ambayo ina dua nzima duaul basmala, tutamkaribisha hapa kwa utaratibu maalum utakaoutangaza. Tusemeni inshallah. Tumeiandaa hii duaul basmala, lakini pia tumeiwekea lamination. Utatundika kwenye biashara yako, utatundika nyumbani kwako kwa ajili ya kutaka kinga na kutaka baraka. Huenda ndani ya nyumba wewe na mume wako mnagombana kwa sababu mnachezewa, kuna mashaitani, imekuwa ni baitu rahili wan nizai wal firaqi, kila siku ni ugomvi, kila siku mizozo. Wewe chukua hii duaul basmala, nenda katundike ndani ya nyumba. Unaweza pia ukaiweka kwenye frame zinazouzwa ukatundika tu, ni nzuri kabisa, ina lamination. Ni dua muhimu sana na huenda usiipate. Mimi naamini kwa wale ambao walikuwa wakihudhuria Nera walikushawahi kupata duaul basmala, watakumbuka pamoja na mimi. Haijatolewa tena, ndio kwanza tunakuja kuitoa. Unataka kuvuta wateja, chukua duaul basmala, weka kwenye biashara yako, weka kwenye gari yako, weka katika nyumba yako. Na imetuchukua taklifa kubwa kuandaa vitu hivi. Sasa nitakaribisha utaratibu wa awali kabla sijagawa mafuta ya kijani bure kwa wale ambao wamewahi namba. Nitakaribisha utaratibu hapa, mambo mengine tutaendelea baada ya nini? Baada ya utaratibu.
Nitatoa mafuta ya kijani ambayo wengine mmenunua na mmepatiwa na mti mkavu. Ndani ya package kuna miti mingapi? Mitatu. Mti mmoja utauroweka kwenye maji masaa mangapi? Masaa 12. Mti huu utachipua, mti huu utastawi. Unachotakiwa kukifanya wewe baada ya kuwa umechipua na kustawi, mimina vifuniko vitatu vya mafuta ya kijani kwenye hayo maji. Kisha chukua punje moja ya chumvi iliyosomewa dua leo, una uwezo wa kuisaga ukaweka humo kwenye maji, hata kama maji ni pipa. Ile punje moja ina siri kubwa katika kuondosha matatizo, hata kama ni punje moja. Ukishaweka mle kwenye maji na chumvi yako umeisaga umeweka humo, na vifuniko vitatu vya mafuta umekwishamiminia humo, unachotakiwa kukifanya, unajua nitakuja kumpiga mtu kwenzi hapo mpaka anye mavi, nakuelezeni ukweli. Ukishakuwa umesaga punje moja ya chumvi umeweka kwenye yale maji ambayo mti umefanya nini? Umechipua, na umemimina vifuniko vitatu vya mafuta ya kijani kwenye hayo maji. Kuna maneno ambayo unatakiwa useme. Ikiwa una tatizo la kiafya, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nataka afya yangu ichipue upya na istawi upya kama ulivyochipua mti huu na kama ulivyostawi mti huu. Utachota kikombe kimoja utakunywa, na yale maji mengine yaliyobaki utakoga. Tuko pamoja? Siku ya pili utaroweka tena mti mwingine kwenye maji, utauacha masaa 12. Baada ya kuwa umechipua na umestawi, utasaga punje moja ya chumvi ya mawe, utatia mle, utamimina na vifuniko vitatu humo vya mafuta ya kijani. Kisha utasema, e Mwenyezi Mungu, kama ulivyochipua mti huu na kama ulivyostawi, na mimi nataka afya yangu ichipue upya na kustawi upya, na uniondoshe kila aina ya matatizo nilionayo katika mwili wangu. Utakunywa kikombe kimoja, utakoga mwili mzima. Utafanya hivyo siku ya tatu. Dozi yake ni siku tatu. Baada ya hapo, anza kujikagua. Biidhnillahi alkarimu, unakwenda kushuhudia maajabu makubwa sana, uponyaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni inshallah. Lakini kwa biashara, ukisharoweka, umetia punje ya chumvi, umetia na mafuta vifuniko vitatu, utasema nataka biashara zangu zichipue na kustawi kama vile ulivyochipua na ukastawi mti huu. Utakunywa, utakoga, utanyunyizia au kudekia katika biashara. Utafanya hivyo kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa siku tatu. Lakini pia unahitaji upate mume au kukoleza mahaba kwa mume wako au kwa mke. Utaroweka vile vile. Ukishachipua utasema nataka mapenzi yangu yachipue upya na kustawi upya kwa mume wangu kama ulivyochipua na ukastawi mti huu. Umetia punje moja ya chumvi pale, umeweka na vifuniko vitatu vya mafuta yako ya kijani, kisha unakunywa kidogo, unakoga. Utafanya hivyo kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa siku tatu. Na hata endapo unahitaji kumweka sawasawa bosi wako kazini, utafanya hivyo hivyo. Milango yangu ya mali imekufa, nataka ichipue na kustawi kama ulivyochipua mti huu na ukastawi. Kila unalolikusudia wewe utaweka punje moja ya nini? Ya chumvi ya mawe. Ndio maana tunakwambia njoo leo na chumvi ya mawe hapa kwa ajili ya dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Neno lenyewe lina herufi 19, lakini na punje ulizokuja nazo ni ngapi? Ni 19. Kwa hiyo tunasema mafuta ya kijani ni muhimu sana, huo mti pia ni muhimu.
Kuwa na chumvi ni muhimu, kuwa na kombe ni muhimu, lakini ukipata hii karatasi pia ni muhimu sana. Nani atakuandalia hivi? Ukipata hii umefaidi. Sasa mimi nitaomba watu 10 tu, watu 10 tu ambao wamejaliwa na Allah shilingi 10,000. Nitawapatia hii karatasi, lakini pia nitawapatia mafuta ya kijani, lakini pia nitawapatia ule mti mkavu, nitawapatia na kombe moja. Shilingi 10,000 tu, na wala si zaidi ya hapo. Ni watu 10, kwa sababu tumeziandaa kwa taklifa kubwa, ziko chache hizi. Kwa wale watakaowahi wasimame, halafu tutaendelea na mambo mengine.
Mtu anatoka mnashindwa kumwona. Jamani, kina mama, kaka, hebu fanya juhudi utoke basi kidogo, we mwanaume tena. Sasa watakushindeje hao watakuwa kimoja kwa ustaarabu. Ehe. Usiegemee hii meza mbovu, hii meza mbovu. Unaenda wapi mama?
Kuna mambo mazuri kapangiwa na Mungu yamfike, lakini taarifa hazipati kupitia ndoto, hapati taarifa. Au labda kuna jambo baya linaweza likamfika siku za usoni, lakini hapewi taarifa. Na kwa namna ilivyo, wachawi wanapotaka kuroga wewe, kwanza wanazifunga ndoto zako. Unaweza ukawa huoti, lakini wakati mwingine unaota ikifika asubuhi umesahau. Kwa sababu ukiota kama ni balaa, kama ni janga, utachukua tahadhari mapema. Ndio maana kuna baadhi ya watu wamefungiwa ndoto zao, na wengine ndoto zimesahaulishwa, ikifika asubuhi hakumbuki. Sasa kuna haja ya kuwafungua watu wapate kuota, lakini wale wanaosahau wapate kukumbuka. Lakini faida nyingine, unapoota utafanya harakati kama hizi za dua, Kumwomba Mwenyezi Mungu, hilo nililoliona kupitia ndoto, Mwenyezi Mungu naomba linifae. Na kama ni balaa utaweka nia hapa, Mwenyezi Mungu nakuomba uniondoshe balaa nililoliona kupitia ndoto. Sasa tutafanya dua maalum kwa ajili ya kufungua ndoto na kuleta kumbukumbu kwenye ndoto, lakini dua hii itawasaidia wale wenye kuona mambo mazuri kupitia ndoto, lakini kumekuwa na ugumu kuyafikia hayo mambo mazuri. Kuna vipingamizi vya kishaitani, vipingamizi vya kichawi vinazuia kuzifikia hizo kheri. Sasa dua hii ni kwa ajili ya kuondosha hivyo vipingamizi pia, kukufanya wewe wote, lakini pia kukufanya uwe na kumbukumbu, lakini uondoe vipingamizi ambavyo vinazuia kufikia kheri. Kuna watu wengi wanaota ndoto nzuri, lakini mbona hawayafikii hayo mazuri? Kwa sababu wana vizuizi. Lakini pia kama ni ndoto mbaya unaota za kupaa, za kuporomoka, za kukimbizwa, pia itakusaidia sana kuondosha hizo ndoto. Tutafanya dua hiyo, itaambatana na dawa inayoitwa Arruya. Arruya ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya ndoto, kufungua ndoto, kuleta kumbukumbu kwenye ndoto, lakini kuondosha vizuizi juu ya yale mazuri uliyoona kupitia kwenye ndoto ili uweze kuyafikia. Kama kuna vizuizi viondoke, na kama kuna balaa kuondosha hilo balaa. Sasa hii dawa Arruya, hii dawa tusikilizane vizuri. Wewe Zainab, mbona una taabu sana wewe? Hii dawa Arruya tutatoa pisi 400 bure, mtindo ni ule ule kwa wale watakaowahi. Arruya, mimi nataraji hapa tuko 400, si ndivyo? Kwa hiyo tutapata dawa watu wote nini bure, si ndivyo? Labda wewe mwenyewe umechelewa tu. Kwa mfano leo tumegawa pisi 300 na zimeenea. Kwa lile tulilolisema tumelisimamia. Sasa hii Arruya, hii dawa hii kwa ajili ya kufungua ndoto zako kama huoti, au unaota unasahau kuleta kumbukumbu, au umeota mambo mazuri unataka kuyafikia hayo mambo mazuri, au pengine umeota balaa unataka kuliondosha hilo balaa, Arruya itafanya kazi.
Tutaitoa bure Jumapili ijayo, tusemeni inshallah. Lakini sasa kuna zile karatasi za kulalia, maanake inaambatana na karatasi za nini, ili uweze kuota na uweze kukumbuka ndoto. Hizo karatasi mimi nitazigawa Ijumaa. Unakuja unanitajia zile ndoto unazoziota na zijaza kwenye karatasi maalum yenye dua maalum. Na wewe utakapokuwa unalalia, kama kuna ndoto ambazo ulikuwa unaota unazikumbuka, utamwambia Mwenyezi Mungu, naomba unionyeshe ufumbuzi kupitia hizi ndoto ninazoziota. Kama ni nzuri nionyeshe, mbaya nionyeshe. Lakini kama ni nzuri naomba nifikie mafanikio, na kama ni mbaya niepushe na huo ubaya, na unionyeshe wabaya wangu na ubaya wenyewe unionyeshe. Kwa lazima tujaze zile ndoto ambazo wewe unaota. Ijumaa tutakuwepo mapema hapa, kuna karatasi iliyoandikwa dua ya kulalia, utahadithia zile ndoto unazoota, tutajaza pale. Tutajaza kwa lugha ya Kiarabu, tena nitakuwa nikizijaza mimi mwenyewe kwa lugha ya Kiarabu. Kama ni ru'yatu thubani, nitaweka huyu anaota ndoto za majoka, ru'yatul ahad, ndoto za wanyama, ndoto za kuporomoka, nitajaza pale. Wewe kazi yako itakuwa ni kunuia tu hizi ndoto nazoziota, Mwenyezi Mungu nataka unionyeshe kwenye usingizi wangu, zina kheri na mimi, zina shari na mimi. Kama zina shari, mbaya wangu ni nani? Halafu unaenda kulalia hiyo siku ya Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tutafanya hapa dua, tutapeana mlalie wiki nyingine moja. Ni muhimu sana jambo hilo, tutafanya Ijumaa hapa. Utapewa karatasi hiyo, utaorodhesha ndoto. Kama huoti vile vile kuna namna ambavyo mimi nitakujazia hapo. Kama unaota unasahau, kuna namna nitakavyojaza. Ukipewa tu siku hiyo ya Ijumaa, nenda kaanze kulalia kwa manuizi maalum. Jumamosi lalia, Jumapili njoo nayo hapa, tutapeana wiki nzima tena ya kulalia, lakini utapewa dawa inayoitwa Arruya. Utaratibu ni huo huo. Ukiwahi ukapewa namba, dawa utaipata bure. Ukichelewa tutauziana, wala hakuna shaka. Lakini tunapatikana kupitia Radio Ikra. Wale ambao hawaisikii redio, haisikiki kule kwao, wafungue Dira FM 94.1. Wewe ambaye unasikiliza Ikra, sikiliza Ikra. Ikra haifiki huko uliko, wenye kutoka Misungwi, wenye kutoka Kwimba, wenye kutoka wapi, utafungua 94.1 Dira FM. Dira FM ni saa 4 usiku mpaka saa 5, Ikra ni saa 3 mpaka saa 4. Tutazungumza masala haya kiufundi, tusemeni inshallah. Umefika ule muda sasa wa kutoa kila mtu chumvi yake.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.